Unaambiwa kutoa ni moyo na si utajiri. Neno hili limekuwa likitumika sana bila watu kulifahamu nini ambacho kimekuwa kinamaanishwa. Yaani kwamba mtu yote ambaye amekuwa anatoa haijalishi anacho wala hana, lakini mtu huyo amekuwa na moyo wake wa kipekee zaidi. Ndio maana kila siku tunasema mtu ambaye anatoa, kutoa ni moyo, hahitaji kuwa na pesa, hahitaji kuwa na vitu, lakini inahitaji tu moyo wako kukubali, alafu kila kitu kinakuwa under control. Msanii mkubwa zaidi kutokea hapa Tanzania, Diamond Platnumz, ameendelea kuonekana ni msaada mkubwa sana ama ni kimbilio cha watu wengi sana ambao wamekuwa na matatizo mbalimbali. Tulishawahi kusikia mama yake Kanumba alishawahi kudai kwamba Diamond amsaidie kwa sababu anafahamu ni mtu ambaye anatoa, ni mtu ambaye ana moyo na ni mtu ambaye amekuwa akisaidia watu wengi sana kutokea hapa Tanzania. La vile vile Diamond amekuwa ni mtu ambaye ametoa michango mingi sana kwenye jamii yake, na ndio maana ameendelea kuonekana ni mtu ambaye amekuwa karibu sana na jamii ambayo amekuwa ikimzunguka. Inawezekana ikawa ni swala la kutangaza Tanzania, ni swala la kusaidia watu mbalimbali, lakini bado ameendelea kusimama kama yule number one artist ambaye amekuwa akikumbuka sana nyumbani na kusaidia vitu vingi sana kutokea hapa nyumbani. So by the way, kuna kitu ambacho kimetrend sana kupitia mitandao ya kijamii. Hii ni story inayomhusu Bihindu. Tunafahamu Bihindu ni mmoja wa watangazaji, ni mmoja vile vile wa waigizaji ambaye way back alikuwa anafanya post sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini vile kwenye media mbalimbali. So far Bihindu amepotea sana kwenye game, lakini bila watu kufahamu ni nini ambacho kilimfanya Bihindu kupotea kwenye game. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole aliamua kutoa kila kitu ambacho kimekuwa kinahusika pamoja na Bihindu, ambacho mwisho siku ilifanya watu wengi sana kuingia na huruma baada ya kufahamu nini ambacho kilimkuta Bihindu. Unaambia Bihindu sasa hivi ni mtu ambaye yuko kwenye hali mbaya sana. Huenda ni mwigizaji ambaye anaumwa sana mwisho siku, ndio maana tukawa tunamkosa kwenye mambo mbalimbali, hususan zaidi kwenye taswira ya uigizaji na utangazaji. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole aliamua kuandika hivi baada ya kupost video ambayo inamuonesha Bihindu. Aliandika, da, inshallah Mwenyezi Mungu akupe kufueni au utapona Bihindu. Yaani kama anamwombea Bihindu na kuona kwamba ni mtu ambaye huenda atakuja kupona tu. Neno hili kama video hii imekamata watu wengi sana. Ukisikiliza video hii ambapo Bihindu alikuwa analalamika kusema kwamba yeye ni mtu ambaye anaumwa sana, ni mtu ambaye vile alitafuta msaada sehemu mbalimbali lakini alikosa kabisa. Mara nyingi inaonekana kuna watu maarufu wengi sana ambao wamefanya vitu vingi sana Tanzania ama sehemu yoyote, lakini matatizo yanapowakuta basi watu wengi sana wanakuwa wakiwakimbia ama watu wanakuwa hawakumbuki kabisa nini ambacho watu hao walikifanya ama mchango ambao watu hao waliupatia sana kutokea hapa Tanzania. Hizi story tushazisikia sana, alipoumwa tunaona majuto, tulizisikia sana hizi story. Watu wengi sana wakiwa naumwa tunafahamu sana watu wanakuwa wakiwakimbia. Inawezekana ikawa ni pesa, inawezekana ikawa tu ni roho ya mtu, lakini hivi ndio vitu ambavyo vimekuwa vikiwakumba sana waigizaji, wanamuziki ama watu mbalimbali ambao wamekuwa maarufu zaidi kutokea hapa Tanzania. So far baada ile caption ambayo Juma Lokole aliandika, Diamond Platnumz kutokea hapa Tanzania, yeye aliamua kudondosha comment yake. Alafu comment yake ilikuwa ni fupi sana. Yeye aliandika tu @Babutale lishughulikie. So neno hili limebeba vitu vingi sana kupitia mitandao ya kijamii, na hili ndio neno ambalo likaendelea kutrend sana kila kona. Kila mmoja anatamani kufahamu nini ambacho kilimgusa zaidi Diamond, ama ni mtu ambaye amekuwa anatoa misaada mingi sana, kwa nini amemtolea Bihindu, ama nini ambao ukaribu ambao umeweza kuwa nayo kati Diamond pamoja na Bihindu, ukizingatia ni watu ambao tujue kuona kwa karibu, ama ni watu ambao vile hawana ukaribu wote kabisa. Nazungumzia taswira zao pia zimekuwa ni vitu ambavyo ni tofauti zaidi. Mmoja ni mwanamuziki, mwingine akiwa ni mwigizaji. Alafu vile vile ukiangalia age ni vitu ambavyo vimekuwa vikitengana zaidi. So far Diamond ni mtu ambaye amekuwa anatoa msaada mkubwa sana. Ni mtu ambaye alikuwa anabeba matatizo ya watu mbalimbali kama ya kwake, na huu huenda ukawa sio msaada wa kwanza ambao yeye alishawahi kutamani kuuchangia ama kutoa kama msaada. So far baada ya Bihindu kuonekana kulalamika sana kwamba ni mtu ambaye alijaribu kupata matibabu sehemu mbalimbali, ni mtu ambaye aliomba msaada sehemu mbalimbali, lakini bado hakuweza kupata chochote. Diamond alichoamua kufanya ni kama kutoa maamuzi tu ya kumwomba meneja wake ambaye anafahamika kama Babu Tale aweze kushughulikia swala zima la pesa na kuweza kumfanyia matibabu Bihindu. Babu Tale tunafahamu ni manager yake na Diamond Platnumz, lakini vile vile ni mtu wa karibu sana na msanii huyu Diamond Platnumz. So Diamond alichoomba ni kwamba Babu Tale aweze kushughulikia swala hili, ikiwa yeye yuko sasa hivi nje ya Bongo Tanzania, tunafahamu kwa ajili ya show zake mbalimbali ambazo yeye amekuwa akiendelea kulifanya. So hili neno ambayo watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia, Diamond amekuwa ni mtu ambaye anatoa sana, ni mtu ambaye amekuwa akiguswa na matatizo ya watu mbalimbali. Tukizungumzia watu ambao Diamond amewasaidia aidha kwa tatizo tu la magonjwa, ni wengi sana, na wengi zaidi wamekuwa wakiendelea kushukuru Diamond namna ambavyo amekuwa Sana kupitia matatizo ambayo aliweza kuyapitia. Moja ya watu ambao mpaka sasa hivi tunaona kama ni masuperwoman, lakini yote ni baada ya kusimamishwa na msanii mkubwa zaidi kutoka hapa Tanzania, Diamond Platnumz. Nikimzungumzia Hawa Nitarejea, ambaye pia alikuwa na matatizo makubwa sana kiafya, lakini Diamond ni mtu ambaye alisimama naye, kampigania na kumtetea mpaka leo hii tunaona kabisa Hawa ni mtu ambaye aliamua kurudi kwenye afya yake ambayo ilikuwa ni sahihi kabisa. So huenda ni mtu ambaye mara nyingi sana amekuwa akijitoa na vile vile ni mtu ambaye amekuwa akibarikiwa zaidi na zaidi kwa sababu tu jinsi ambavyo amekuwa akiendelea kujitoa kwa watu ambao wamekuwa ni karibu yake, wengine ambao hawapo kabisa karibu yake, lakini amefahamu kwamba mkono watu na matatizo na watu ambao wanahitaji msaada fulani. So kutokea hapa Tanzania naweza nikasema huyu ni msanii pekee ambaye mara nyingi sana amekuwa akiguswa na matatizo ya watu mbalimbali, hususan zaidi watu ambao wengine hawako kabisa karibu yake, lakini bado ameendelea kukumbuka vitu mbalimbali ambavyo yeye pia alishawahi kupitia na mwisho siku kupitisha msaada huo huo kama vile ambavyo aliweza kusaidiwa. Kwa mwaka 2019 msanii Diamond Platnumz alipata tuzo ikawa kama msanii ambaye alikuwa karibu sana na community yake, yani msanii ambaye alijitoa sana kwa watu ambao walikuwa wamemzunguka, hususan zaidi Tanzania. Aliitangaza vizuri sana Tanzania kwa mwaka jana, alitumia fursa hiyo vile vile kwa show zake mbalimbali kusaidia watu mbalimbali ikiwemo Wasafi Festival. Hii ni show ambayo pesa yake nyingi sana ilitumika katika kutengeneza pesa mingi sana ya kuwasaidia watu mbalimbali ambao walikuwa na uhitaji. Kwa hiyo naweza nikasema ni mtu ambaye alijitoa sana kwa mwaka jana, ni mtu ambaye alijionyesha sana kuwa ni mtu ambaye aliamua kuwasaidia watu mbalimbali. So kwa mwaka jana alinyakua tuzo hii na kuonekana kama ni tuzo heshima ambayo Diamond aliipata kutokea Tanzania. Kumekuwa na wasanii wengi sana, lakini ikawa ni Diamond Platnumz kwa sababu tayari ni mtu ambaye amefanya vitu vikubwa sana. Diamond alishawahi kutengeneza madawati ama kutoa pesa kwa ajili ya madawati ambao wanafunzi mbalimbali wangeweza kuyatumia. Lakini vile vile kwa show yake ya Wasafi Festival 2019 ilitumika pesa kadhaa katika kusaidia watoto ambao walikuwa na uhitaji wa kufanyiwa upasuaji wa moyo. So ni vitu vingi sana ambavyo alionekana kuendelea kuvichangia. Haijalishi ni mtu ambaye ana pesa, lakini vile vile ni maamuzi tu ambayo yeye amekuwa akifanya, kwa sababu wenye pesa ni wengi sana, lakini ambao wamekuwa ni watoaji ni wachache zaidi. So huenda Diamond akawa ni miongoni wale watu ambao wamekuwa na pesa lakini bado akawa anaendelea kutoa zaidi na zaidi. Vile vile tuliona kuna video ambayo ilisambaa sana. Hii ni video ambayo ilimuonesha mtoto wa mtangazaji mkubwa sana ambaye anafahamika kama Masudi Kipanya kutoka hapa Tanzania, ambaye yeye pia alionekana kusaidiwa zaidi na msanii huyu Diamond kwa kuweza kumsurprise na kumpa zawadi mbalimbali na kumjulia hali yake. Sasa tunafahamu mtoto huyu ni mtu ambaye aliparalyze, ni mtu ambaye haoni kufanya chochote. So amekuwa ni mtu ambaye anaendelea kukumbuka watu mbalimbali, na unaambia inawezekana ni mtu ambaye anafanikiwa bila sisi kufahamu kwa nini ambavyo amekuwa akifanikiwa, lakini lengo kabisa linakuja kuonekana ni mtu ambaye ametoa sana. So mwisho siku kutoa kwake kumekuwa ni kitu ambacho kinaendelea kumuingizia pesa mingi sana, mafanikio mengi sana. Ndio maana unaweza kushangaa ngoma za Diamond ni ngoma ambazo zinachukua muda mfupi tu, lakini mwisho siku zinakuwa tayari zimefanya poa sana. Ni ngoma ambazo zinaweza zikawa ni kali sana kwa muda mfupi zaidi. So yote ni mafanikio ama yote hizi ni baraka ambazo msanii huyu huenda akawa amezikusanya kwa sababu tu amekuwa ni mtu ambaye ametoa pesa mingi sana ama ni mtoaji sana kwa vitu mbalimbali, hususan zaidi watu ambao wamekuwa wakimzunguka. Unaambia msaada unaanza nyumbani. Yani zaidi na zaidi Diamond asingeweza kutoa misaada kwa nchi nyingine, angali Tanzania tu tayari kuna watu mbalimbali ambao wamekuwa na uhitaji. Na hata kama haiwezekani kusababisha ama kuwasaidia watu wote, lakini inawezekana kabisa Diamond ni msanii ambaye amekuwa akinyakua taifa zima, amekuwa akisaidia taifa zima kila kona. Kupitia show yake ya mwaka jana, ilikuwa ni show ya miaka 10 ambayo alikuwa anaifurahia kama mwanamuziki. Tunafahamu Diamond alifanya vitu vingi sana, ikiwemo kuitangaza Tanzania kwa kutumia treni, lakini vile aliendelea kufanya juhudi kubwa sana kuendelea kuifanya Tanzania kufikia kwenye ile number 1 chart katika vitu ambavyo vimekuwa vikivutia zaidi. Diamond Platnumz vivyo kwenye show yake ambayo alifanya, pesa mingi pia aliitumia katika kusaidia watu mbalimbali wa Kigoma. Alionyesha vile vile jinsi ambavyo aliweza kutengeneza nyumba za ibada. So ni vitu vingi ambavyo kwa mwaka jana alivifanya, lakini bado hajaendelea kuchoka. Ni mtu ambaye ameendelea kutoa misaada mingi sana na kuendelea kuwasaidia watu wengi sana. Amesaidia wanamuziki wake kupitia kwa lebo ya WCB, akaendelea kusaidia watu wengi sana. Kwa sababu tukizungumzia hata WCB, wasanii wengi sana ambao wapo kwenye lebo ile ni watu ambao walikuwa hawafahamiki kabisa, lakini yeye akaweza kuwa nao, ni mtu ambaye alijitoa kwao na bado aliendelea kutoa zaidi na zaidi. Mbosso Khan pamoja na Rayvanny, wasanii hao wote ni wasanii kupitia record label ya WCB. Na moja ya kitu ambacho wamekuwa kikiongelea zaidi kuhusiana na bosi wao ni kwamba yeye ni mtu ambaye amekuwa ni mtoaji sana, ni mtu ambaye anakumbuka watu mbalimbali kwa hisania mbalimbali bila kujali dini, afya zao ama nini, lakini bado ni mtu ambaye amekuwa akiendelea kusaidia watu mbalimbali. So huenda watu wengi zaidi wakiona Diamond anachokifanya na kuendelea kumsupport tutafika mbali, badala ya watu kumtupia lawama nyingi sana na kila mmoja kuonekana ni mtu ambaye anachukizwa na ile misaada ambayo Diamond amekuwa akiifanya. So haya ni maneno ambayo Mbosso Khan pamoja na Rayvanny walikuwa wanaiongea zaidi siku ya birthday ya Diamond mwaka jana, na kusema kwamba huenda huyu ni msanii ambaye amekuwa na moyo kitofauti zaidi, ama ni mtu ambaye amekuwa anatoa sana, mwisho siku hata kubarikiwa kwake kumekuwa ni kitu ambacho kumekuwa ni cha kawaida zaidi. Kwa so far sasa hivi tunaamini Bi Chawa atakuwa ni mtu ambaye ana hali nzuri zaidi, kwa sababu tayari Diamond ameagiza kupata matibabu kwa Bihindu na kila kitu kitaendelea kuwa under control. So endelea kukatch up nasi, subscribe vile, usisahau kudondosha comment yako kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.